Hiki ndicho kilichomtokea baada ya kukata onyo alilokatazwa na kufanya watoto wake wasilale usiku. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi Tamu TV Recap, usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Picha yetu inaanza Los Angeles mwaka 1973 ikituonyesha mwanamama Anna na Sam na mwanae Chris wakiwa na furaha tele. Na mwanamama huyu Anna anafanya kazi katika shule, yeye ni mwalimu ambaye yeye anafundisha watoto. Lakini leo hapa shuleni imekuja ripoti kutoka kwa mwalimu mkuu kwamba watoto wa Patricia mpaka hivi sasa wana takriban wiki 2 hawajaripoti shuleni. Mwanamama Anna akasema basi hamna shida, mimi kama mimi nitaenda kuangalia mahudhurio na kitu gani ambacho kinafanya watoto wa Patricia wasije shuleni. Mada ikawa ndefu na mada ikawa kubwa, akamwambia haiwezekani ukaenda peke yako, inabidi uchukue askari polisi. Kama kuna shida yoyote na maelezo mje kutugea hapa, askari polisi atakuwa katika upande wa serikali. Na kweli Anna na askari polisi yule walifika moja kwa moja katika nyumba ya Patricia, na Patricia alifungua mlango akamwambia hakika niko peke yangu. Anna aliingia ndani na kumwacha askari polisi akiwa iko nje, lakini alipoingia tu ndani na Patricia alifunga mlango. Mdogo mdogo Patricia akionekana na wasiwasi mkubwa, na huku akipapasa macho kulia kushoto, na hakuwa bize na mgeni wake ambaye amekuja, lakini shingoni mwake kukuwa na funguo. Anna alimwambia watoto wako wapi? Patricia alitoka moja kwa moja na kuingia katika chumba kingine akionekana na wasiwasi tele, lakini Anna aliendelea kuchunguza nini ambacho kinaendelea ndani ya nyumba hii, mbona ukimya mkubwa? Lakini hapa alikuta mlango ambao una kufuli, na alipopapasa mlango ule na akataka kufungua, Patricia akamwambia marufuku, usifungue huo mlango, ni hatari. Lakini Anna alipotaka kuforce na Patricia akataka kutetea kile ambacho anakificha ndani ya ule mlango, na alichukua nyundo taka kumpiga askari polisi. Aliingia ndani baada ya kusikia kelele nyingi, lakini Anna alichomoka na ile funguo ya Patricia ambayo ilikuwa kifuani mwake na akataka kufungua ule mlango. Licha Patricia alisema mlango usifunguliwe na Anna alifungua, lakini ndani kulikuwa na watoto wawili ambao ni Carlos pamoja na Thomas. Mama Anna aliwauliza mnafanya nini humu ndani? Wakamwambia tunamwogopa jini, tunamwogopa shetani. Anna akaambia shetani huyo ni nani? Akaambia huyu shetani ni mwanamama. Anna aliona kama ni kelele tu ama maneno tu ya watoto na hakuchukulia sana kitu kile kama ni serious, na akaona ni mzaa, lakini majeraha mengi, na akajua watoto hawa wanamfichia dhambi mama yao mzazi. Anna aliwaambia poleni, na kama kuna lolote hemwongeeni. Watoto wale walitabasamu na akamwambia huu ni mpango wa shetani, huyu ni shetani ambaye anaitwa Santa Migo Panda Munywa. Mama akamwambia Santa Migo Panda Munywa, hizo habari hazipo. Mwanamama alipotezea. Lakini usiku huu Thomas aliamka baada ya kusikia miluzi ama kelele zinamwita na kuanza kushota mporampola katika korido kubwa akisogea taratibu. Lakini sasa mdogo wake Carlos alimwambia Thomas, unaenda wapi? Thomas, unafanya nini? Lakini wasilolijua ni yule shetani ambaye mwanamama alimfungia. Lakini hapa Patricia anakuta amefanya kitu kizito sana. Mama Anna anapata simu kutoka kwa askari polisi kumwambia bwana, kuna tatizo la watoto wa Patricia. Watoto wa Patricia wote wawili wamekutwa katika mto na wamefariki dunia. Mwanamama Anna alibeba watoto wake wawili Chris pamoja na Ama na kwenda na, lakini mwanamama Patricia alimlaumu sana mwanamama Anna kwa lile alilofanya. Alimwambia nilijitahidi sana kuokoa watoto wangu kutokana na laana, lakini wewe ukawafanya watoto wangu wamechukuliwa na huyo shetani Santa Migo Panda Munywa. Wewe umewatoa sadaka watoto wangu kwa shetani huyo. Maana mama Anna haelewi kitu gani mama Patricia anakiongea. Hapa tunamuona Chris na yeye kuna maneno ama sauti ya minong'ono inamuita Chris Chris. Chris alishuka ndani ya gari na kufuatilia yale manong'ono, ni minong'ono ya nani? Na alipoenda kusikiliza, Chris aliona mtu kwa mbali anashuka mpora mpora, anamsogelea taratibu na hakumjua ni nani, na alipotamani kumjua hakuwa mwingine ni yule Santa Migo Panda Munywa. Alishika mkono wa Chris na Chris alikimbilia ndani ya gari huku akiwa na tahayari na taharuki. Mara mlango wa gari ukaanza kufunguliwa, Chris akaenda akaukamata kuzuia ndugu yake ama mdogo wake Anna asipate matatizo. Mwanamama Santa Migo Panda Munywa, shetani huyo alitoka mchana live kwa upe na kuanza kuwatisha watoto hawa. Chris alimeza mate. Mwanamama Anna alirudi na kumwambia mwanangu, twendeni nyumbani. Walipofika nyumbani, Chris alama katika mkono wake ameachiwa. Ina maana alama hiyo unapoachiwa, ina maana sasa hivi wewe ndio target wa huyo shetani Santa Migo Panda Munywa, mpenda watoto. Mwanamama asubuhi yake ilipofika, Anna alienda kutoa salamu za mwisho ama kuaga miili ya Carlos pamoja na Thomas, na hawa watu wakifanya ibada. Father Perez alimwambia hakika ibada hiyo inayofanywa na waganga hao ni kuondoa nuksi ama kuondoa mashetani mabaya yasiendelee kusumbua watu. Watoto wa Patricia tuliwapenda, ila Mungu aliwapenda zaidi. Na mama aliingia ndani ya kanisa hilo la Father Perez na kumwambia bwana, Kuna jina la mama unalijua? Akamwambia nakumbuka mbali sana, hapo nchini Mexico kulikuwa na mwanamama mmoja ambaye yeye alikuwa na watoto wake wawili, lakini mara ghafla kwenye kucheza cheza na watoto wake kuna kitu ambacho hakijulikani ama roho na nafsi na kuwatia watoto wake katika mtu na kuwapoteza maisha. Kwa hiyo mwanamama huyo alikufa kihoro ama alidata, na mzimu wake unaendelea kusumbua watu. Kwa hilo jina la Santamigo sio geni sana. Father Perez alimwambia, hakika umeliulizia hilo jina la Santamigo, hilo jina si la kawaida, lakini inaonekana ni jina kama la shetani ama mzimu ambao unakula watoto ama unachukua watoto. Mwanamama aliongea vitu vingi na pasta akamweleza akamwambia, hakika ukitaka habari kubwa ya hilo swala inabidi uje tena, kwa sababu mimi sina nalolijua. Kwa sababu Ana alimwambia maneno haya Father Perez kutokana na mwanamama Patricia alimwambia kuhusu jina la Santamigo Pandamunywa, na Santamigo Pandamunywa ni nani? Kwa hiyo mama huyu alikuja kumuulizia mchungaji na mchungaji akampa habari mbalimbali. Asubuhi yake ilipofika, Ana akiwa anacheza cheza, akiwa ana moja wala hili, akiwa na yeye hapa amesikia sauti. Mara ghafla alifungua mwamvuli wake, mbele aliona kama kitu, lakini aliporudisha mwamvuli ule, kile kitu ama ule mtu alovaa jola harusi alipotea. Ana akachomolewa ule mwamvuli na ule mwamvuli ukapelekwa moja kwa moja katika pool la maji, na aliposota mpora mpora kusogelea ule mwamvuli, Ana anaona ule mwamvuli unazidi kuelea juu ya maji, na alipofanya hivi yule Santamigo alimtia tena alama. Mwanamama Ana alikuja nyumbani na kuona alama ile kwa mwanaye, lakini mtoto alimwambia hakuna tatizo, hakuna kitu kilichotokea. Na mwanamama aliona alama ile ni hii ambayo aliona kwa watoto wa Patricia. Afande alikuja nyumbani kwa kina Ana na kuanza kumhoji Ana kwa sababu Ana alitaka msaada kutoka kwa huyu Afande Kopa. Afande Kopa alimwambia kama kuna tatizo lolote basi tutashirikiana moja baada ya lingine. Lakini mwanamama hapa kwenye kuangalia angalia picha na zile alama ambazo watoto wake zinamtisha, na hapa kuna habari mbalimbali na vitu anavisikia ndani ya nyumba yake. Ilibidi ashote mpora mpora mdogo mdogo mpaka ukumbini, lakini hapa alimwona mwanaye Chris akifungua mlango na kufunga, akajua hii ni usingizi tu. Mara ghafla mlango ukajifungua zaidi. Mwanamama akamchukua mwanaye akaenda kumtia ndani, na hapa kuna picha nyingi zimemwagwa, yani zile picha ambazo yeye alikuwa anazichunguza zimetawanywa moja moja, yani chini, yeye aliziacha kitandani, lakini hapa anaona mzimu katika mlango wa mtoto wake upo pale kwenye kioo, na alipotaka kusogelea aliona hapana, mlango ukajifunga. Mwanamama akachukua lungu moja kwa moja kupambana na huyu Santamigo Pandamunywa ili mradi asimharibie watoto wake. Akamwambia wewe ni nani, umetokea wapi? Lakini hapa kwenye mapambano watoto wake wakatokea na wakamwona mama kama amechanganyikiwa. Mwanamama hali ile hakuipenda na moja kwa moja alienda na kutaka kuonana na Patricia. Patricia bado lawama nyingi zinaendelea, anamwambia wewe ndiye ambao umewaua watoto wangu Thomas na Carlos, yaani isingekuwa wewe kufungua ule mlango wanangu asingekufa, na mimi wanangu niliwastiri. Patricia sasa akawa na maswali, akamwambia hiyo alama imesababishwa na nini? Akamwambia alama hii ni huyo Santamigo Pandamunywa ambaye yeye alichukua watoto wangu, ambaye yeye amechukua watoto wangu, na siku zote Santamigo Pandamunywa nilimwekea ulinzi, ndio maana nikafungia watoto wangu ndani ya mlango ili mado asitoke, ili mado asichukuliwe na huyo shetani. Lakini wewe kizabizabina usiokujua Maka wala Madina, umefanya watoto wangu wamechukuliwa, wameondoka. Mwanamama akapata alama nyingi, huku Chris na yeye anaficha ile alama yake, lakini anasikia minong'ono mingi, minong'ono ambayo ajui anasomaje, lakini alishota mpora mpora mpaka kusogelea ile minong'ono inapotokea, na hapa anakutana tena na Santamigo Pandamunywa. Mtoto alidondoka chini na mwisho wa siku alipelekwa hospitali. Dokta aliangalia akajua Ana ndiye ambaye anawafanyia watoto wake vurugu, na kutokana na sheria za Marekani na nchi nyingine ambazo zimeendelea, watoto wanaangaliwa sana. Basi mama na mama akiwa anakula hapa, lakini askari yule alipewa taarifa na daktari yule kwamba Ana anawatesa watoto wake. Ilibidi hapa waje wamtie kikangoni, waoji maswali, wakamwambia we Ana unawatesa watoto, hebu leta tukafanye mahojiano na watoto. Mahojiano yakiwa yanaendelea huku watoto wanaojiwa wanasema mama hawezi kutufanyia ubaya. Hata Afande Kopa alipokuja watoto waliongea vile vile, wakasema mama yetu hahusiki na chochote, bali ni mzimu wa mwanamke ambao unatusumbua, ni mwanamke ambaye anakuja na kupotea, sisi hatujui ni kitu gani. Mwanamama aliwaambia, wanangu, nitawapambania mpaka mwisho wa nafsi yangu itapoondoka katika ulimwengu huu, lakini siwezi nikawaacha hivi hivi. Huku mtoto Sam ama Ana akiwa anaoga anaweka mwili wake vizuri. Mwisho wa siku hapa kuna yule shetani alikuja tena Santamigo na kuanza kuchezea kichwa chake. Mtoto alijua huyu ni mama yake, lakini Kumbe hakuwa ni mamake, ni bali Santamigo Pandamunywa. Mtoto nafsi yake inataka kuchukuliwa na huyu shetani, lakini anajitahidi sana kuamka. Lakini mwanamama Ana alisikia sauti zile za mwanaye Samu na kuanza kukimbilia kule juu kwenda kumnusuru Samu asife. Na anapofika hapa, yule shetani alishaondoka, lakini mtoto yupo katika hali mbaya na kumchomoa ndani ya swimming pool. Ina maana shetani huyu hawaachi mpaka mkataba wake uishe, yaani mkataba huu ambao akaweka uso kwa uso. Mwanamama Ana ananusuru tena nafsi yake na kuchukua watoto wake moja kwa moja kukimbilia katika Faza, na Faza akamwambia, hakika mimi siwezi kupambana na mashetani hayo, lakini nitakuitia mwasisi wangu ama kijakazi wangu ama mfanyakazi wangu aende akakusaidie, kwa sababu mimi hapa nikiondoka hapa ndani ya jengo hili la kanisa watu wengi watakosa huduma, kwa sababu watu wengi wananitegemea mimi, kwa sababu ndo maana nimetulia hapa. Kwa hiyo nitakupa mtu mmoja ambaye atashughulikia swala lako mpaka litaisha. Huyo shetani Ghosti Santa Migo Pandamunywa atateketea na ataiacha familia yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Baba aliye hai. Huyo hapa si mtu mwingine anaitwa Rafael, ndiyo mchungaji ambaye amechaguliwa kwenda kutatua swala la Ana na familia yake. Samu anahojiwa hapa na mwanamama aliendelea kutoa taarifa na kuonyesha ile alama ya mkono, akamwambia alama hii bwana, huu ni mkataba wenu, yaani akisha kushika hivi na maana mpaka kuangamize, na kokote utapoenda huyu Santamigo Pandamunywa atakufuata. Akaambia ndo maana familia yangu yote ina kitu hiki. Kwa hiyo mzee ama mchungaji Rafaeli, utatusaidiaje? Mwanamama kwa utii na kwa roho dhaifu, huku akilalamika juu ya watoto wake, kwa sababu yeye ni msingo maza, yeye ndio baba na yeye ndio mama. Bwana Father Rafaeli akachukua makata, akachukua kikamatio, akachukua dawa zote na sembe zote, na akamwambia twende nyumbani kwako. Na usiku ulipofika ndani ya nyumba ya mwanamama Ana, Rafaeli alianza ibada yake na kuanza kufanya mambo yake na kuchukua dawa zake zile, makata, mkamata, sijui nani, ukuta, kila kitu alika pamoja na mayai na mishumaa mingi kuwasha, ili mradi kumtega huyu Santamigo Pandamunywa. Rafaeli akiwa anajiandaa kumsubiria huyo shetani Santamigo Pandamunywa, na dalili zikaonekana, mishumaa yote pale pale ikazima. Mishumaa ilipozima, basi huyo mwanamama shetani ama mzimu wa Santamigo Pandamunywa ulitokea chap, baba we, nyumba yote ikawa kimya. Rafaeli hakushtuka sana na akataka kumwangalia huyu shetani anaanzia kwa nani. Mara ghafla shetani aliotokea familia na akamkamata mwanamama Ana na kuanza kumvuta. Rafaeli alitulia kinabii na kuendelea kupata upako kutoka kwa Mungu na akasema hili swala nalimaliza. Watoto Chris pamoja na Samu walikimbilia chini ya uvungu wa meza, lakini shetani huyu tageti yake haina watu wazima, yeye tageti yake inahusu ni watoto tu. Basi taratibu akaonyesha mwanga na mwisho wa siku Santamigo Pandamunywa akatokea kwa Chris na kuanza kumvuta Chris, lakini katika kipindi kile ambacho anavutwa, Father Rafael akashika mkono na kumwagia maji ya upako, maji ya mwamposa. Shetani yule akaungua mama na akafungiwa mlango, lakini kutokana alishaweka vizuizi ama ilizi za kuzuia huyu shetani asiingie ndani, Rafaeli akasema hakuna mtu yeyote kutoka. Lakini jambo la kushangaza, huyu bwana mdogo Sam, mtoto wake ama mdoli wake wa kuchezea ulikuwa uko nje, na nje ile unapomvuta huyu mdoli, ina maana Father alishatia dawa, yani kizuizi usitoke nje. Lakini bwana mdogo anajikuta anafanya hatari, hatari ambayo hajaijua ina ukubwa gani. Anataka mdoli wake, alivuta mdoli, lakini ule mdoli ulipunguza nguvu pale katika sehemu ya kizuizi, na mara mtoto alivutwa nje na kudondosha katika swimming pool, na mdoli wake ukawa unaelewa. Kwa ishara huyu mtoto yuko ndani ya maji. Father Rafaeli pamoja na Chris walitoka, lakini mwanamama Ana hakusita, moja kwa moja akajitosa ndani ya swimming pool lile na kuanza kuogelea. Rafa akasema, jamani, nitawapoteza hawa watu. Kwa nini mwanamama kaingia humu na mule kamvuta ili madi hawatoe maisha yao yote? Mwanamama aliogelea na kukuta uzio wa shetani, lakini Rafaeli akaanza kusema ramashaka ramamayeka riando robo shaka ramashaka na kuendelea kutia dawa zake, ola sinyora machara patikara, akaanza kunena kiruga. Mwisho wa siku Mungu akafanya miujiza wake na wakarudi juu, na akasema huyu shetani kwa pigo hili ambalo tulompa atakimbia mbali kidogo, basi hem, twende ndani tujue tunafanyaje. Chris aliuliza, kwa hiyo na maana atatuacha? Akamwambia hakika atakuacheni. Lakini mwanamama katika mapigano na yule shetani aliondoka na cheni ya shetani yule, ama aliondoka na shetani ya mzimu ule. Rafaeli akamwambia watoto sasa hivi waiki katika hiki chumba na usiwatoe, kwa sababu ukiwatoa tu madhara mazito yatawakuta, ama shida tena itatokea wakiwa Ikawa wanajiuliza kitu gani cha kuendelea kufanya hapa, lakini mwanamama alimwambia hakika nimeondoa hii cheni katika shingo ya yule Santamigo Pandamunywa. Padre akamwambia hiyo itakusaidia kumaliza asili yake. Mara ghafla mama Patricia anakuja akiwa ametoka kituo cha polisi, analalamika watoto wangu, na inabidi watoto hawa nibadilishane na yule shetani Santamigo anipe watoto wangu. Lakini Patricia jambo analolifanya likazua mzaa, likazua hatari na akampiga nani mchungaji Rafaeli risasi ya bega. Na mara Patricia alifanya kitu ambacho Santamigo Pandamunywa shetani yule alirudi tena kwa kasi na nguvu ya ajabu, kwa sababu shetani yule alishajeruhiwa. Lakini mtoto Chris alimkamata dada yake Sam na kuingia naye katika juu ya basement yao ya nyumba yao na kuona sehemu hii ni salama kwao na kufunga mlango ule. Lakini huyu shetani Santamigo Pandamunywa yeye ni moto zaidi ya moto, alikuja chini na kuanza kushota na kuwasogelea mpola mpola, kuambia hakika lazima naondoke na nyinyi. Bwana mdogo Chris alitoa ile cheni ambayo mwana mama yake alichukua ndani ya shingo, lakini mara ghafla shetani yule Santamigo alibadilika na kuwa mdada mrembo mzuri na kuanza kumshika Chris. Chris anaona hiki ni nini? Huu shetani amebadilika kuwa mtu, lakini nyuma yao kulikuwa na kitambaa ambacho kiliziba kioo kisionekana, ama kioo kilifunika, kwa sababu shetani anapojimulika pale anafanya kushawishi watoto wake. Lakini sasa mwanamama Santamigo Pandamunyo shetani huyu kioo kilipomulika tena na balaa zito likatokea tena, huku wazazi wanaingia ndani tu, nguvu ya yule shetani Santamigo ikawasukuma mbali, na padri mchungaji Rafaeli alidondoka chini, lakini mwanamama Ana alikamata ule msalaba na kumtia nao huyu shetani, na shetani akaanza kuungua, akaanza kuyeyuka, na mwisho wa siku kila kitu kikaanza kurudi kama awali kilivyokuwa. Ana alipambania familia yake na Mungu alimsaidia kutokana na dua na ibada za mchungaji Rafaeli, kila kitu kikawa vizuri na mwanamama anaokoa familia yake. Asubuhi yake ilipofika, mwanamama Ana na familia yake inamshukuru ama inampa shukrani mchungaji Rafaeli kumwambia asante na familia imebaki salama. Wanangu wa Tamu TV, msisahau kutufollow, msisahau kusubscribe kwa movie tamu kila siku hapa hapa Tamu TV Recap. Ciao.